Hii maneno niliitia serikali ya Kenya. Ilikuwa mwaka 2007. 2007 nilikuwa na miaka mingapi? 2007 hii amri niliitia, hiyo maandiko yote niliandika barua paka kwa president alikuwa Kibaki. Deputy wake alikuwa Kalonzo. Prime Minister alikuwa Raila.
Ulienda State House hiyo wakati?
Hiyo nilipeleka hii mabarua paka State House, nilipelekea watu wa chief West, hata na niko na photocopies hapa na rubber stamp, ni barua zote. Niko nazo kwa ofisi yangu hapa. Lakini unajua mwanadamu kufuata njia ya Mungu wasikingi haraka. Ni mnaona sasa vitina vikaanza kuingilia hapo kuanzia mwaka 2007, mnaona watu wakaanza kuuana. Hii maneno niliandika, hii maneno yote nikapelekea serikali wapokee hii vitu. Si ati hii Biblia naona peke yake. Niko na faili 3000 na faili 12. So uliingia ndani ukaona maboksi iko. Hiyo ni maandiko peke yake, serikali ingepepa hii maandiko wapeleke kwa State House. Ingekuwa saa hii watu wanajifunza wanaenda mbele. Mahali waelewi mwenyewe nilikuwa nafundisha watu. Alafu au walipuuza wakujibu statement ya vile Mungu alikuwa anataka hiyo barua. Nikaja 2013 Mungu akaniambia rudia. Nikaandikia president mlikuwa nayo Uhuru na Ruto merudisha huyu na gavana alikuwa hapa anaitwa Lusaka. Hao watu niko na evidence, niandika barua siko hapa na kuphotocopies.
Ukawapelekea.
Nikawapelekea.
Okay.
Na rubber stamp nilikuwa naweka shilingi 520.
Wacha nikuulize swali.
Wacha niendelee tu, wacha niendelee utauliza. Unajua Mungu anakutuma mara ngapi?
Mara tatu.
2017.
Yes.
Aniambia tena, andika barua kwa watu. Nikaandika barua kwa Ruto, nikaandika barua kwa Uhuru, nikaandika kwa gavana alikuwa hapa anaitwa Wangamati.
Yes.
Nikaandika kwa senator alikuwa anaitwa Wetangula. Hao watu wako na barua za Mungu hapa. Wakujibu. Sasa hao watu ndio wanalalianga vitu na hivi vitu vyote vingekuwa kwa State House. Hivi vitu vyote vingeenda. Alafu nikamaliza hiyo Biblia Agano la Kale, Agano Jipya hiyo waondoe. Sheria mnaniuliza hapa, sheria tuko na sheria, Criminal Cases and Civil Cases point 360 ambayo zinaongoza hii generation. Tuko na cabinet, tuko na ministry 52 ambayo inatakiwa iongeze nchi. Hiyo vitu vinaosea hapa. Ndiye mnaona vitina vinajaa Kenya, mnakaa kwa laana na watu wa juu. Kama mimi nimenawa mikono, niliandikia serikali mabarua kuwafahamisha kwa hii vitu.
Wakakataa.
Wakakataa. Kama angekuwa na makosa, kwa nini wakunichukua step ya sheria wanistaki kama niko na makosa? Hii maneno nimeshatangaza, hata watu wa magazeti nimeshatangaza. Kwa hivyo wewe kama mtu wa media na kutuma wewe ndio tangaza hii maneno kupitia kwa runinga, waambie president na deputy wake na wachumbe wote.
Ambia yeye. Anakutazama, mwambie.
Na wachumbe wote Bakuje baangalie Yohana ako na amri za Mungu kuliko watu kumenyana vita kila siku nchi yetu, pamoja na michengo yote ambayo inatakiwa wachenge, pamoja na sarafu ambayo iko saa hii imelaniwa pesa.
Mwambie anakutazama.
Nchi nawaonyesha subject mpya vile wanaenda kutengeneza sarafu mpya ambayo Mungu anaweka mkono.
So unataka kuwaundia mpaka mijengo? Unaunda lini?
Hiyo yote tukihusikana nao mikono, nitaonyesha michengo vile Mungu anataka wachenge, cabinet vile itachengwa, kila kitu yote.
Kwa hivyo Yohana, unataka kwenda State House?
Lazima hao watu ni lazima, sasa nasikia nasema lazima mpaka hao watu waniite kwa State House tusaidie nao. Niwafungulie milango kuliko kumenyana kwa kiza.